Na nasikia bado mnafanya ukeketaji ya wasichana. Eh? Kwa nini mnatoa utamu kwa watoto wenu? Eh? Na ni watoto wadogo. Eh? Hiyo mambo ya ukeketaji tuwachane nayo. Tusomeshe hii watoto. Nilipata wengine hapa saa hizi kwa town wameng'ara sana, watoto 750 wako Wajir Girls. Hawa ndio watatuongoza, watakuwa judges, eh? Watakuwa lawyers. Mmeona watoto wenu kidogo tu yenye mlisomesha, mmeona penye wako saa hizi wanakuwa watu wakubwa sana, na ni kidogo, a small percentage. Pastoralist akienda shule anakuwa mkali sana, anakuwa kiongozi hatari, anaheshimika dunia mzima, na ni mtu anajua kutafuta network. Au kweli ni mtu kabisa, ni resilient. Please tusaidie watoto wetu hao. Niliwaona saa hii tukiwapatia ID karibu 100 na wanapewa ID leo yote, na nimesema wapate ID yao Jumatatu, irudi Monday. County Commissioner nitakupigia isipofika, mwenye anasimamia hapa anaitwa Wanjao atakuwa kwa shida. Mmenisikia? Hizo IDs ya Wajir Girls na zingine tumeregister leo ifike nini? Monday. So mimi nataka niseme tuheshimu wasichana wetu, tuheshimu watoto wetu, tuhakikishe ya kwamba unajua ukipeleka ukeketaji saa hii masomo inaisha, wanaolewa mapema, wanakuwa violated na shida na umaskini inakuwa multiplied. Lakini pengine huyo msichana ndio ataokoa wewe mzee na mama kwa familia yako. Tusaidiane kufanya hiyo kazi. Hata nina